Ukiachana na shida na misoto ya mwezi Januari, leo kwenye Watch Discovery tunakuletea maisha ya bundi. Lazima ufahamu bundi ni moja kati ya ndege ambao wana mfanano mkubwa wa tabia kama ambavyo sisi binadamu tunazo. Ili bundi dume ampate bundi jike, lazima ahakikishe siku ambayo anamuita nyumbani kwake, au vijana wa sasa wanaliita geto, lazima akiandae vizuri kiota chake ama geto lake. Na hiyo siku lazima muandalie chakula ambacho kitamfanya bundi jike akubali kiurahisi ombi la kuingia kwenye mahusiano kama ambavyo vijana wa sasa mmekuwa mkifanya. Basi bwana, baada ya kuandaa kila kitu, bundi dume hutoa sauti ambayo inamuita bundi jike afike nyumbani kwa bundi dume, na hapo ndipo dume humpatia ombi la kuanzisha mahusiano na baadaye kuwa na familia. Baada ya kuingia kwenye mahusiano na bundi jike akafanikiwa kutaga mayai, nyumbani kwa bundi dume baadaye hubadilika na kuwaleba bundi jike ambaye hutaga mayai kuanzia 1 mpaka 5. Kisha hufanya zoezi la kuyatamia, kitaalamu inaitwa incubation, yaani anayapa joto. Na baada ya siku 31 ama 32 mayai hayo huwa yanakuwa yamekomaa na tayari kutoa watoto. Unaambiwa mahusiano ya mume na mke kwenye maisha ya bundi yanaweza kudumu ndani ya mwaka mmoja tu na yakavunjika baada tu ya watoto wao kukua. Lakini pia bundi wanaweza kuishi milele mpaka kifo kitakapowatenganisha. Huwa inategemeana na aina ya bundi waliokutana. Nikusihi ndugu yangu, kama umeoa ama unakaribia kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, jitahidi umvumilie mwenza wako ili uishi kwa muda mrefu kama ambavyo bundi wanafanya. Asante sana. Hii ni Watch Discovery kutoka Watch Tanzania.